Ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Shinyanga kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato TRA imekamata shehena ya pombe kali aina ya Shujaa iliyofichwa katika ghala bubu eneo la Bugweto nje kidogo ya mji wa Shinyanga. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana ana taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kufanya msako usiku na mchana katika mitaa na baadhi ya nyumba zinazohisiwa kuwa ni maficho ya bidhaa zinazokwepeshwa kodi, kaimu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Bi Jacinta Mboneko anaeleza sababu za kufanya operesheni hiyo.
Baada ya kukamata huu mzigo na kuweka ile seal, wakaja baadaye wakakata ile seal, ndio mzigo huu ukatoroshwa, ukaja kufichwa huku. Sasa na jana nilikwenda kwenye kiwanda chao kwenda kukagua maeneo mengine na kuona hali halisi, lakini na kule tukaweka seal. Hili sio godown rasmi, huu mzigo huu umetoroshwa na ni wa kimagendo.
Licha ya kukamata shehena hiyo ya pombe kali, nyumba na maeneo yalimohifadhiwa shehena hiyo yametajwa kuwa hayastahili kutokana na masharti ya sekta ya afya, ambapo afisa afya wa manispaa ya Shinyanga anaeleza hatua ambazo zimechukuliwa.
Kinachofuata kimsingi, godown hili ambalo sio rasmi linatakiwa lifungwe na mzigo huu. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu godown lenyewe halina usajili wa mamlaka, inatakiwa sasa ukamatwe, ambako tumeona vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa.
Katika kufanya sampling, maana tumefanya ni usiku huu, tukakuta kuna mapungufu katika uwekaji wa zile risiti za stamp.
Jumla ya katoni 1184 za pombe aina ya Shujaa ambazo zinatengenezwa na kiwanda kilichoko hapa Shinyanga cha Shujaa. Awali kulikuwa na operation ambayo ilifanyika na wenzetu wa TRA na kukamata kiasi cha pombe hizo, lakini baadaye kuna siri zilikatwa na pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao bado wanaendelea na mahojiano katika kituo cha polisi hapa Shinyanga.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Ubweto wilayani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.